اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na kitabu aljanaiz, yani ahkamu aljanaiz, tulifikia katika sehemu ya 73 katika ukurasa 108. Sehemu hii ya 73 tuliwahi kuianza, inasema katika mlango wa kusalia jeneza, wayaqifu al-imamu waraa ra'si ar-rajul, na atasimama imamu wakati anasalia swala ya jeneza, yeye imamu atasimama nyuma ya kichwa cha mtu mwanamme. Kama maiti ni mwanamme, basi imamu atahakikisha kichwa kiko upande gani wa jeneza na atasimama nyuma ya kile kichwa. Wa wasati almar'a, na ikiwa maiti ni mwanamke, imamu atasimama katikati ya mwanamke. Wafihi, na katika jambo hili dalili yake hadithani, ni hadithi mbili. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Abi Ghalib al-Khayyat qal, ni kutokana na Abi Ghalib al-Khayyat amesema, shahidtu Anas ibn Malik salla ala janazati rajulin, nilimshuhudia sahaba wa Mtume bwana Anas ibn Malik radhiyallahu anhu akisali juu ya jeneza la mtu mwanamume. Faqama inda ra'sihi, basi sahaba huyo Anas ibn Malik akasimama mbele ya kichwa chake, yani katika sehemu ya kichwa nyuma yake pale ndipo aliposimama yeye. Ni sawasawa kichwa hichi kama kitakuwa upande wa kulia ndani ya jeneza lile au upande wa kushoto. Yote hayo yametokezea wakati wa Mtume, maiti kulaziwa kulia au kushoto kichwa chake sawa sawa. Wasije kugombana watu, kwa nini kichwa kimekaa kushoto au kimekaa kulia. Kokote kitakapokaa sawa sawa, sunna imesibu kaka yote hayo. Lakini imam atasimama katika eneo la kichwani. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja inda ra'si sharir, alisimama Anas ibn Malik, badala ya kusema inda ra'sihi, riwaya nyingine imetaja inda ra'si sariri, mbele ya kichwa cha kile kitanda. Kitanda hapo maana yake ni jeneza. Anasema falamma rufi'a, lilipokwisha kunyanyuliwa jeneza la maiti huyo mwanamume, utiya bijanazati imra'atin, likaletwa jeneza jingine ambaye maiti wake ni mwanamke, min Quraishin au min al-Ansari. Mwanamke huyu alikuwa ni katika Makuraishi watokao Maka au ni katika watu wa Madina. Faqila lahu, basi pakasema kuambiwa yeye Imam Anas ibn Malik, ya Aba Hamza, ewe baba yake Hamza, hadhihi janazatu fulana ibnata fulani, na hili vile vile ni jeneza la bibi fulani binti fulani, fasalli alaiha, basi tunakuomba vile vile lisalie na hili vile vile.
Fasalla alaiha, basi Anas ibn Malik akasalia maiti hiyo ya mwanamke vile vile. Faqama wastaha, na akasimama kwa mwanamke huyo katikati yake, yani katikati ya jeneza. Ndiyo mpango wa sunna ulivyodhibitiwa hivyo. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine hadithi imekuja faqama inda ajizatiha, akasimama kwenye sehemu ya nyonga yake, yani katika sehemu ya kiuno. Badala ya kusema faqama wastaha, riwaya nyingine imekuja inda ajizatiha, akasimama kwenye sehemu ya nyonga yake, yani kwenye kiuno. Wa alaiha, na juu yake maiti hiyo ya mwanamke, na'shun akhdar, ilikuwa imo ndani ya kitanda cha kijani, yani ile jeneza lilikuwa rangi ya kijani. Wafina, na miongoni mwetu sisi, Al-Ala ibn Ziyad al-Adawi. Wakati Anas ibn Malik anasalia vile, maiti wa kiume kaswali kwa kusimama kwenye kichwa, na maiti ya kike ameisalia kwa kusimama katikati yake. Na kati yetu alikuweko bwana Ala ibn Ziyad al-Adawi. Tukasema bwana huyu kunyatuhu Abu Nasrin, jina lake la kupangwa anaitwa Abu Nasr, wa huwa min thiqati tabi'in, naye ni katika watu madhubuti katika wale waliofuatia baada ya masahaba. Wa kana min ubadi ahli al-Basra, naye alikuwa ni katika wafanyao ibada sana katika watu wa Basra Iraq. Wa qurraihim, na pia alikuwa ni katika msomaji wao wa Qur'ani zaidi. Mata sanata 94, bwana huyu alikufa katika mwaka wa 94 Hijiria. Huyo bwana Alai ibn Ziyad al-Adawi. Wakati Anas ibn Malik anasalia vile, alikuweko na bwana huyu ni katika matabiina. Falamma raa ikhtilafa qiyamihi ala ar-rajuli wal mar'a, bwana Ala ibn Ziyad al-Adawi alipoona tofauti ya Imamu Anas ibn Malik kuhusu kisimamo chake juu ya maiti wa kiume na maiti wa kike, amesimama katika maeneo tofauti, ya kwamba aliposalia mwanamume alisimama kwenye kichwa na mwanamke alisimama katikati. Huyu bwana Ala ibn Ziyad akamuuliza Anas ibn Malik, faqala, akasema ya Aba Hamza, ewe baba yake Hamza, hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqumu haythu qumta wa min almar'ati haythu qumta. Je, bwana Anas baba yake Hamza, hivi ulivyosalia ndivyo alivyokuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisimama katika hali uliyosimama wewe kwa maiti wa kiume na kwa maiti wa kike katika hali hii uliposimama? Qala na'am. Abu Hamza akajibu ndiyo. Sasa alipojibu ndivyo kwamba Alai ibn Ziyad al-Adawi akafahamu kwamba hiyo ni sunna. Qala, akasema huyu mwenye kusimulia hadithi hii, faltafata ilaina al-Ala'u, basi baada ya kujibiwa vile Alau akatugeukia sisi maamuma. Faqala, akasema ihfadhu, uhifadhini huu mwenendo wa mtume, hifadhini, tukawaambie na wenzetu vile vile. Inaonesha jambo hili lilikuwa kwa wengine halijulikani. Basi Ala ibn Ziyad akawaambia pale baadhi ya watu, uhifadhini mwenendo, mshauona huu. Imama anaposalia maiti ya kiume anakaa kwenye kichwa chini ya jeneza pale, na anaposalia maiti ya kike anakaa katikati yake. Uhifadhini mwendo huu. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hii ameitoa Abu Daudi wa Tirmidhi wa hasanahu, na Tirmidhi akaitaja kuwa ni nzuri katika mapokezi, wa Ibn Majah wa Tahawi wa Al-Baihaqi, na pia vile vile wameitoa hadithi hii Ibn Majah na Tahawi na Baihaqi wa Tayalisi kwenye rakam kadha, na Ahmad vile vile. Wasiyaqu lahu, Na huu mtiririko wa maneno ni mtiririko alioutaja Ahmad. Akhrajuhu, wameutoa mtiririko huu wote maimamu hao, kulluhum, wote wametoa min tariqi Hammam ibn Yahya, kutoka katika njia ya bwana Hammam ibn Yahya an Abi Ghalib, ambaye yeye kapokea kwa bwana Abi Ghalib, ghaira Abi Daud, isipokuwa Abi Daudi tu hakuwemo kwenye orodha hiyo. Fa akhrajahu min tariqi Abdul Warith, yeye Abi Daudi kaitoa hadithi hii katika njia nyingine ya Abdul Warith, wa huwa ibn Sa'id an-Nain ibn Sa'id anhu, amepokea kwake yeye. Wakadha akhrajahu at-Tahawi fi riwayatin lahu mukhtasiran, na vile vile hadithi hii ameitoa Tahawi katika njia hiyo hiyo ya Abi Sa'id, lakini akaitaja kwa ufupi wake. Wa isnaduhu min at-tariqain sahihun, na mategemezi kutokana na njia zote mbili ni sahihi. Rijaluhuma rijalu sahihaini, watu wake walioitaja hadithi hii ni watu wanaotajwa katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim. Ghaira Abi Ghalib, isipokuwa Abi Ghalib hakuwemo katika orodha hiyo, lakini wa huwa thiqatun kama fi takribi, na yeye Abi Ghalib ni katika watu madhubuti kama alivyotajwa kwenye kitabu cha Takrib lilhafidh Ibn Hajar. Kitabu hicho ni cha bwana Hafidh Ibn Hajar. Lakini anasema Albani, fala ajabu, jambo la kustaajabisha, minhu, kutokana na yeye huyu Hafidh Ibn Hajari, dhakara fi sharhi alhadithi, ametaja katika uchambuzi wa hadithi al-ati itakayokuja baadaye, hadithi ambayo an Samuratan, kutokana na sahaba bwana Samura, ameitaja min al-Fathi, kutokana na kitabu cha Fathu, anna al-Bukhariya, ya kwamba Imam Bukhari ashara ila tadhifi hadha alhadithi, ameashiria kwenye udhaifu wa hadithi hii, na ilhali huku nyuma tumeona masnadi yake kwamba ni sahihi. Yeye Ibn Hajar akaashiria kwamba Bukhari ameashiria kwamba hadithi ni dhaifu, thumma sakata, kisha akanyamaza kimya Ibn Hajar ala dhalika, juu ya maneno hayo, walam yataaqabahu bishaiin, na wala hakuweka nyuma yake maneno mengine yoyote kwamba wako walioipata hadithi hii kwa njia iliyokuwa sahihi na kadha kadha, hakueleza kitu, akataja tu kwamba Bukhari ameashiria udhaifu wa hadithi hii bila ya kuweka maneno mengine kwamba kuna maimamu wengine wameipata katika njia iliyokuwa sahihi. Wariwayatu thaniyatu litayalisi, na masimulizi mengine ni ya bwana Tayalisi wal Baihaqi min tariqi Ahmad, katika njia ya bwana Ahmad vile vile. Wariwayatu thalitha, na riwaya tatu li Abi Daud ni ya bwana Abu Daud, wa hiya inda almadhkurina, nayo mbele ya wale waliotajwa wote hapo nyuma, binahwiha, imekuja mfano wa hadithi hiyo, duna lafdhin akhdar, isipokuwa tamko moja tu halikuwemo, tamko la kwamba jeneza lile lilikuwa rangi ya kijani alilosaliwa mwanamke yule, isipokuwa tamko la akhdar halikuja, lakini imekuja hadithi hiyo kama ilivyotajwa hadithi ya mwanzo. Halafu akaandika maneno Albani chini kwenye nambari 2 ambayo ni maneno marefu yatakwenda mpaka katika peji ya pili huku, peji ya 110, lakini ni vyema tuyapitie kidogo kwa sababu uko muhimu ndani yake. Uko muhimu ndani yake katika jambo hili la kusimama imamu wakati anaposwalia jeneza la mwanamume, kusimama kwenye kichwa cha mwanamume, na anaposwalia mwanamke kusimama katikati yake. Uko muhimu wa maneno hayo kwa sababu atataja baadhi ya wanaotia ila riwaya hiyo na wakataja sababu zao kwamba iko sababu kadha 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 kadha. Sababu hiyo Albani anaikataa kabisa kabisa kwa dalili nzito. Anasema Albani, qultu, mimi hapa nimesema maneno, wa inda Abi Daudi ziyadatun ukhra, mbele ya masimulizi ya Abu Daudi kuna ziada ya maneno nyingine imekuja katika hadithi hii. Ziada ya maneno hiyo La budda min dhikriha, Albani anasema hapana budi tuitaje hapa, wa bayani haliha, na kubainisha hali yake ziada hiyo. Wahia, na ziada yenyewe ni haya maneno yafuatayo. Abi Daudi amesimulia hadithi kisha akasema, waqala Abu Ghalib, na akasema Abu Ghalib, fasaltu, basi mimi niliuliza, an san'i Anas fi qiyamihi ala almar'ati inda ajizatiha, kuhusu kufanya kwake Anas ibn Maliki kusalia jeneza la mwanamke akasimama katikati yake, nini maana yake? Abu Ghalib anasema niliuliza mambo hayo. Alipouliza anasema fahaddathuni, watu wakanihadithia mimi, annahu, amefanya vile Anas ibn Maliki kusimama katikati ya mwanamke, innama kana, hakika ilikuwa vile, liannahu lam takuni nuushu, kwa sababu ilikuwa hakuna jeneza wakati ule aliposaliwa mwanamke yule, ilikuwa maiti kwa hivi hivi kwenye sanda tu kaekwa chini pale, kwa hivyo kaswaliwa vile. Sasa Anas aliposimama katikati yake, wanasema kwa sababu hii ifuatayo, fakana yakumu limamu hayala ajizatiha, basi ilikuwa anasimama imamu kwa kuzingia katika eneo la katikati yake yule maiti wa kike, madhumuni yake yasturuha min alqaumi, ni kumzingia kutokana na watu walioko nyuma. Hiyo ndiyo maana ya kusimama imam katikati yake. Anasema kwamba haikuwa maiti imetiwa ndani ya jeneza, kwa kuwa ni maiti ya kike na mambo ya mwanamke ni ya kustiriwa stiriwa, hata anapokuwa maiti yake pia stiriwe, basi imam amesimama katikati yake ili kuwazingia watu wasije kakashifu ile maiti ya mwanamke katikati yake, pengine sanda zile nyembamba nyembamba, na maiti pengine mwili wake mkubwa mkubwa, ikawa anaonekana baadhi ya mwili wake. Kwa hakika hii sababu walioitaja hao waliomjibu huyu bwana Abi Ghalib ni sababu inayoonyesha ya kwamba kufanya vile sio kuwa ni sunna ya Mtume, bali kufanya vile ilikuwa imamu anamzingia mwanamke. Kutia maneno hayo ndani ya dini katika jambo ambalo kafanya Mtume, na Mtume asitaje sababu, bali ni mwenendo wa ibada, inakuwa ni makosa kwa upande fulani, kwani watu watadhania kwamba hivi si mwendo wa Mtume, na mtu anaweza akasimama popote pale, lakini waliofanya hivi labda ilikuwa kwa sababu kadhaa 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 kadhaa. Hapa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani kwenye kitabu hichi tunachokisoma Ahkamu Janaizi anasema fahadha ta'lil mardudun, sababu hizi zinazotajwa hapa ni sababu zenye kurejeshwa nyuma, hazikubaliki. Yani Imam si kama aliswali nyuma ya maiti wa kike kwa kusimama katikati yake kwamba labda anawazingia watu wasimuone, na atazingia vipi kama jamaa imekuwa kubwa pale, imekwenda kulia na kushoto swafu, atamzingiaje maiti yule? Watamuona tu watu. Anasema Albani, sababu iliyotolewa mardudun, ni yenye kurejeshwa, min wujuhin, kutokana na sura zifuatazo, kutokana na sababu zifuatazo. Si kama sababu zile zitapingwa hivi hivi tu, zitapingwa kwa dalili, dalili zenye kupinga sababu hiyo waliotaja watu kwamba imam kamswalia maiti yule, kwanza alikuwa hayumo ndani ya jeneza. Albani ataipinga dalili hiyo, si kweli kwamba alikuwa hayumo ndani ya jeneza. Sijui jawabu ile wameipata wapi wao. Na hadithi Anas ile imetaja waziwazi waliohudhuria, wakana na'shun akhdar, jeneza lilikuwa rangi ya kijani. Ina maana mwanamke alikuwemo ndani ya jeneza. Sasa wengine wakatokezea, imam kuka katikati pale ni mwanamke, hii ni kwa sababu ya kwamba anamzingia zingia pale kumsitiri. Ina maana kwa kauli hiyo likiwepo jeneza, ina maana imam atasimama kokote pale, Na kwa kufanya hivyo sunna ya Mtume itaharibika, itakuwa ndo mwanzo wa kukengeuka na mwenendo wa Mtume. Na Mtume anasema kuhusu ibada na namna alivyofanya yeye ibada, khudhu anni manasikakum, pokeeni kwangu mimi ibada zenu zote, fanyeni kama ninavyofanya mimi. Nikisimama hapa kusalia maiti, simameni hapo, ninachokisoma kisomeni hicho. Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi ninaswali. Na ibada nyingine ndio hivyo hivyo, khudhu anni manasikakum, chukueni kutokana kwangu mimi ibada zenu. Anaendelea kutaja dalili Albani kwa nini sababu ile ikawa ni yenye kurejeshwa. Anasema min wujuhin, kutokana na sababu zifuatazo. Al-awwalu, sababu ya kwanza ya kwamba sababu zile kwanza zimetokana na asiyejulikana. Huyo aliyeuliza habari hii Bwana Abu Ghalibin hakutaja kamjibu nani, bas fahaddathuni, wakanihadithia mimi. Nani amekuhadithia bwana? Ni watu wa kutegemewa? Ni masahaba hao? Ni matabiina katika thika, au ni watu tu? Jambo la kwanza anasema Albani, sadara min majhulin, jambo lenyewe limetokana na asiyejulikana. Na ikiwa kitu kimetajwa na mtu asiyojulikana katika upande wa sheria, katika mambo ya dini, wama kana kadhalika fala qimata lahu, mambo yaliyokuwa katika mfumo huo yanakuwa hayana kima, hayana uzito, huwezi kuyachukulia kwamba ni hoja. Na wanasheria katika mambo hata ya kidunia, ushahidi wa kusikia huwa hautilii maanani, hususan iwe nani kasema hajulikani, ndio kabisa. Kwa hivyo na katika fani ya usulul fiqhi ndio vile vile, hao ni wanasheria. Manake watu wa usulul fiqhi ni watu wa sheria, kila kitu chao wanakitafuta kwa dalili. Unapoeleza kwamba niliulizia habari hii na nikajibiwa namna kadhaa kadhaa, sheti uwataje ni nani waliokuambia, tupate kujua ni uzito gani wa watu hao. Kama alikwambia mtu kama Abdullah bin Mas'udi, akakwambia mtu kama Abubakari, kama Omar, itakuwa kidogo pana uzito mambo haya, kajibu nani? Lakini hajulikani nani. Hiyo ni sababu ya kwanza, Albani anaivunja hoja ile. Athani, sababu ya pili ya kurejesha sababu zilizotajwa za kusimama imamu nyuma ya jeneza la mtu mwanamke katikati yake, kwamba labda imamu alisimama katika hali ya kwamba maiti yule hayumo ndani ya jeneza na imekuwa anasimama vile katikati kumzingia kwa kumsitiri ili watu wa nyuma wasimkashifu. Anasema sababu ya pili yenye kurejesha nyuma hoja ile, annahu khilafun lima fa'alahu rawi alhadithi, ni kwamba sababu ile iliyotajwa imekwenda kinyume kabisa na jambo alolifanya yule msimulizi wa hadithi, nafsi yake mwenyewe. Wa huwa Anas, naye ni bwana Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Anas ibn Malik ndiye rawi alhadith, na yeye ndiye aliyefanya hicho kitendo. Kwa hivyo fa innahu waqafa, yeye ambaye rawi alhadith, na pana uzito kwamba yeye ni sahaba wa Mtume, tena aliyepata bahati ya kulelewa kwenye nyumba ya Mtume tokea udogo. Kaondoka bwana Mtume duniani, kamwacha Anas ibn Malik labda na miaka 20. Kwa hivyo aliposwalia jeneza, fa innahu waqafa wastaha, alisimama katikati yake, maa kauniha fi naashi, pamoja na kwamba maiti ile imo ndani ya jeneza. Kwa hivyo kauli yao walipojibu kwamba labda namstiri mwanamke kwa kuwa aliswalia maiti yule hayumo kwenye jeneza, basi Anas ibn Malik alimswalia mwanamke yule yumo ndani ya jeneza na akasimama katikati ya jeneza. Ina maana kufanya vile ni sunna ya Mtume, sio sababu kwamba anamzingia zingia.
Anaendelea Albani kusema wadalla dhalika, yakajuilisha hayo ala butulani dhalika ta'lil, juu ya kubatilika kwa sababu hizo walozitaja hao walomjibu Abu Ghalibu ya kwamba imamu alikuwa anamzingia mwanamke na kwamba ilikuwa anafanya vile kwa sababu maiti ile ilikuwa haimo ndani ya jeneza. Basi kitendo cha Anas ibn Malik alichokifanya, kwa kuwa maiti ilikuwa ndani ya jeneza na akasalia akasimama katikati ya maiti ya kike, ina maana kitendo kile kinabatilisha sababu zile. Wa yuayiduhu alwajhu alati, na maneno haya yanatiliwa nguvu na sura nyingine inayofuatia, wa huwa, na sura hiyo ni kama ifuatayo. Athalithu, sababu ya tatu yenye kupinga hayo, annahu khilafa ma fahimahu alhadiruna, vile vile itakuwa ni kinyume na walivyofahamu wale waliohudhuria ile maiti ya mwanamke wakati Anas ibn Malik ndiyo imamu, na wakati ule bwana Alai ibn Ziyadi alipomuuliza Anas ibn Malik na Anas akajibu ndiyo kwamba huu ni mwendo wa Mtume, ina maana waliohudhuria pale walifahamu kitu palikuwa ni suna ya Mtume ile. Sasa kama utatuambia kwamba imamu alikuwa anamzingia maiti ya kike kumsitiri, itakuwa ni kinyume na walivyofahamu waliohudhuria li salati Anas, waliohudhuria ala sala ya Anas ibn Malik. Wa minhum, na katika hao waliohudhuria sala ile, Al-Ala ibn Ziyad al-Adawi, ni yule bwana Alai ibn Ziyad al-Adawi tulomtaja nyuma, kunia yake ni Abu Nasr. Yeye min thiqati tabi'ina, ni katika matabiina madhubuti sana. Kwa hivyo fa innahu lamma stafhama min Anas hadhihi sunna, bwana Ala ibn Ziyad al-Adawi alipotaka kujua, alipotaka kufahamu kutoka kwa Anas sunna hii kwamba ndivyo Mtume alivyokuwa akifanya hivi, mbona ninaona jambo jipya leo mie? Kaja maiti mwanamme hapa, umeswali ukaswalia ukasimama nyuma yake, nyuma ya kichwa chake. Lilipoondolewa jeneza la maiti ya kiume, akaletwa mwanamke, ukaambiwa hii ni maiti ya bibi fulani binti fulani, mswalie vile vile. Anas, nilikuona unasimama katikati yake. Je, hivi ndivyo alivyokuwa anasimama Mtume kuswalia majeneza? Anas ibn Malik alijibu ndiyo. Alipojibu ndiyo, iltafata ila ashabihi, huyu bwana Ala ibn Ziyad al-Adawi aliwageukia wale wenziwe, waqala lahum, na akasema kuwaambia wao, ihfadhu, jamani, uhifadhini mwendo huu. Anajibu Anas ibn Malik kwamba huu mwendo wa Mtume. Kwa hivyo kitu kizito cha kupokelewa pale ni kwamba kusimama vile ni mwenendo wa Mtume. Kama kuna sababu basi Mtume alikuwa anazijua za ndani zaidi na hakuzitaja. Sasa Mtume kama hakuzitaja sababu zote zile, basi watu wasivumue kichwa chao, wachukulie kuwa ule ni mwenendo na sababu zikae upande kwanza, ili watu wasije wakachukulia kwamba jambo la upuuzi, kwamba si sunna ya Mtume, bali ni kutokana na sababu kadhaa kadhaa kadhaa. Na sababu hizo kama hazipo, ina maana mtu atasimama popote pale na itakuwa sunna ya Mtume imeharibika. Anasema Albani sasa, falau kanat muallalatun bitilka alilla, laitani mwenendo ule ulikuwa umetolewa sababu kwa sababu zile walotaja wao, allati taudu ala sunnati, sababu ambazo zinarejea juu ya mwendo wa Mtume, bil ibtali, kubatilisha mwendo wa Mtume kwamba la, si sunna ya Mtume hiyo, bali maiti pale alikuwa anazingiwa zingiwa tu. Laiti ingelikuwa zimetolewa sababu zile, basi lamahtamma al-alau, asingefanya umuhimu, asingejihimiza bwana Alai biha hadha alihtimami, kwa jambo lile umuhimu kama huu wa kuulizia, albaligh, umuhimu ambao suala lake lilikuwa limekwenda mbali mno. Baada ya kuuliza na kujibiwa, anawaambia watu hifadhini mwenendo huu. Asingefanya umuhimu wote ule kama ingelikuwa sababu yenyewe zile.
Wa amara ashabahu bihifdhiha, na akawaamrisha watu wake wahifadhi mwendo ule. Wa hadha dhahirun, na hayo ukiyachunguza utakuta yako wazi wazi. Walhamdulillah. Albani anasema kwa kuwa mambo yenyewe yako wazi wazi, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba haiwezi kupita hoja hapo ikaleta mambo mengine. Ingelikuwa ni kwa sababu ya kustiriwa maiti mwili wake, basi asingejihimiza Ala ibn Ziyad kuulizia suala lile, halafu kugeukia jamhuri ya wanavyuoni kwenye sababu zile, kwenye tafsiri zile, wamezitupilia mbali wanavyuoni jamhuri, yani wengi wameziwacha kwamba hazina maana, kwamba maiti kazingiwa tu, alikuwa yumo ndani ya jeneza, na kwamba kufanya hivi si sunna Mtume. Sababu ile wameitupilia mbali maulama. Fadhahabu, jamhuri ya wanavyuoni ikenda kwa pamoja kwenye rai, ila ma dalla alaihi alhadith, kwenye jambo lililotolea dalili hadithi, min alwuqufi inda ra'si rajuli, kwamba ni kusimama nyuma ya kichwa cha mwanamme, wa wasati almar'a, na kusimama katikati ya mwanamke, kwamba hiyo ni suna ya Mtume. Na katika hao waliokubaliana na hayo, wa minhumul Imamu Shafi'i, katika hao ni Imamu Shafi'i anasema kwamba ni suna ya Mtume hiyo. Mwanamme akiswaliwa imamu atasimama kwenye kichwa chake na mwanamke katikati. Na miongoni mwao mwanafunzi wake Shafi Ahmad ibn Hanbali, na miongoni mwao vile vile Ishaqa, kama fi al-Majmu'i, kama ilivyotajwa hayo kwenye kitabu cha Majmuu kwenye sahifa nambari kadha. Qala Shaukani, vile vile akasema Imamu Shaukani kwenye kitabu chake Nil al-Awtari akasema wa huwa al-haqu, na hivyo ndiyo haki, kusimama imam nyuma ya mwanamme kichwani na katikati ya mwanamke, hiyo ndiyo haki, sio kwamba kuna sababu kadha kadha kadha, bali hivyo ndio sunna ya Mtume. Albani anaendelea ili kumtosheleza mwanafunzi asije akababaishwa na vijineno vinavyosemwa sema vichochoroni kwamba manake alifanya vile haina umuhimu wowote. Huenda ukayapata maneno kama hayo, haina umuhimu wowote. Ile iliswaliwa maiti imamu kukaa katikati yake kwa sababu ilikuwa hayumo ndani ya jeneza, na kwa hivyo alikuwa akimzingia zingia tu. Kwa hivyo simama popote tu ndio kitotoke njiani, simama popote pale. Hapana, cheti ifuatwe suna ya Mtume katika kila jambo la ibada. Anaposwaliwa maiti vile vile afatwe Mtume, hata nafasi ya kusimama imamu watu wamfate Mtume, ndipo itapobarikiwa ile ibada, Mungu akaikubali. Huenda ibada zinazofanywa vurugu vurugu ovyo ovyo, akiwachwa Mtume upande, huenda Mwenyezi Mungu akaghadhibika nazo. Kwa nini mmekuleteeni kiigizo hamkitaki? Inna lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mnacho kiigizo kizuri kwa Mtume Mwenyezi Mungu. Halafu kama mtayapuuza mambo ya Mtume, huenda Mwenyezi Mungu akaghadhibika na nyinyi. Kwa hivyo Albani anaendelea kusema wakhtarahu baadhi alhanafiya, na mwenendo huu wakauchagua baadhi ya watu wa madhehebu ya Hanafi pia, na wao vile vile wakafuata hivyo baadhi yao. Kuna wengine ndo wakachukulia kwa si sunna, hawafanyi hivyo, lakini baadhi ya watu Hanafi wameuchukulia mwendo huo kwamba ni sahihi. Bal huwa qaulun li Abi Hanifa, wachilia mbali watu wa Hanafi, bali hiyo ndiyo kauli ya mwenyewe Imam Abu Hanifa. Yeye pia akasema hivyo, kauli yake hasa kwamba maiti wa kiume imamu asimame kichwani kwake na maiti wa kike imamu asimame katikati yake, kama fil hidayati, kama ilivyokuja kwenye kitabu cha Hidaya. Wa Abi Yusuf aidan, na hata mwanafunzi wake Abu Hanifa bwana Abu Yusuf naye vile vile amesema hivyo hivyo, kama fi Sharh al-Maani, kama ilivyokuja kwenye kitabu Sharh al-Maani lilimam at-Tahawi. Sharh al-Imami ni kitabu alichoandika Imam at-Tahawi. Wa rajahahu, na akatilia mkazo, ikatilia mkazo ala kaulihim al-akhar, juu ya kauli yao wawili hao, kauli nyingine, wa huwa nayo ni hii ifuatayo.
Kuna kauli inayozidi kutilia nguvu kauli ya Abu Hanifa na kauli ya mwanafunzi wake Abu Yusuf. Kuna kauli isemayo katika watu Hanafi, yakumu min arrajuli wal mar'ati bihadha'i sadri, imamu atasimama kwenye maiti ya mwanamme na mwanamke. Watu Hanafi hao wanasema mkabala na kifua, yani katika maeneo ya kichwani yale. Wa huwa qaulu al-Imam Muhammad aidan, na hii ni kauli ya Imam Muhammad vile vile. Wa alaihi al-Hanafia, na juu ya kauli hii wameifuata watu Hanafi, lakini kauli ya mtu si kama kuna hadithi ambayo wanaifuata. Wanasema kwamba imamu asimame katika eneo la kifuani pale kukaribia kichwani. Wahtaja lahum fil hidayah, halafu wakati ya hoja kwenye kitabu cha Hidaya biqaulihi, kwenye kauli yake hiyo wakasema liannahu mawdhi'u alqalb, kwa sababu hapa kifuani hapa ni pahala penye moyo, hapa ni pahala ulipo moyo. Wa fihi nuru liman, na hapa kifuani kwenye moyo ndipo penye nuru ya iman. Fayakunu alqiyamu indahu, basi inakuwa labda kusimama imam katika nafasi ile, ila shafaati liimanihi, katika kuiombea ile imani yake, kwa sababu pale ni kwenye nuru ya imani, anazidi kuiombea imani yake yule mtu. Hizo lakini ni fikra hizo, lakini ni hayo, lakini ni mawazo ya watu wengine. Wanasema kwamba hivi hivi, lakini suna ya Mtume ni kichwani kama alivyosalia Anas na kama tutavyoona katika ubainifu hadithi vile vile, na kwa mwanamke katikati ndio suna ya Mtume. Thumma dhakara qaula Abi Hanifa, kisha baada ya hapo akaitaja kauli ya Abi Hanifa al-awwal, ya mwanzo, wa annahu ihtaja, kwamba Abu Hanifa ametilia hoja biqauli Anas, kwa kauli Anas ibn Malik, huwa sunna, kwamba ni mwendo wa Mtume. Abu Hanifa moja kwa moja akaenda kwamba Anas ibn Malik ndo akufuatwa, sio hizi semazo kifuani na hivi na hivi, ni kichwani kwa mwanamume na katikati kwa mwanamke. Faajaba anhu sahibu lhidaya, halafu la kushtua sasa lilomfanya Albani aeleze maelezo yote haya, hapo mwenye kitabu cha Hidaya akajibu kujibu kauli ya Abu Hanifa kwamba suna ya kufuatwa ni suna ya Anas ibn Maliki, kusimama maiti ya kiume imamu kichwani na maiti ya kike katikati yake. Hapo akasema kulna, tukasema sisi, anasema ni Hidaya huyo, taawiluhu, hapo taawili yake itakuwa inna janazataha, hakika jeneza lake yule mwanamke aliosali Anas ibn Malik katikati yake, lam takun man'usha, haikuwa maiti ile imetiwa kwenye jeneza. Fahala bainaha wa bainahum, ndiyo maana akazingia baina yake yule mwanamke na baina ya watu. Hayo maneno ndiyo yalomshtua Albani, akaeleza haya yote kupinga fikra zile. Kwa sababu hivyo imekuja kwenye vitabu vya maulama wakubwa wakubwa, kama huyo Sahibul Hidayah ni imamu mkubwa sana huyo, ameeleza kwa sababu hiyo. Alafu baadaye Albani anaipinga kama ifuatavyo. Lakini kwanza adhana ya Isha. Naam, maneno hayo Albani anayajibu kwa mara ya mwisho, anamalizia kusema hivi, anasema qultu qad arafta, msomaji umekwisha tambua. Maana hayo yameandikwa kwenye vitabu vya kidini, na kuna baadhi ya watu wamefungua macho katika vitabu vilivyoandikwa na mashekhe tu, maulama, maimamu tu, hawajapata kuona umuhimu uko nyuma watu wanakotoka, hawajapata kuona umuhimu kwamba watu wasome vitabu vya hadithi za Mtume. Watu wamezoea vitabu tu vilivyoandikwa na watu kwa upande wa madhehebu yao labda. Sasa humo ndani ya vitabu humo ndo utakutana na maelezo kama hayo ya kuivunja suna ya Mtume na kutoa sababu, hiyo imefanyika kwa sababu kadha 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 kadha. Ina maana ni kuiangushia hadhi suna ya Mtume ile. Yani kama hakuna sababu zile, Maiti akiwemo ndani ya jeneza ina maana ya kwamba jambo lile halipo la kusimama katikati, atasimama popote pale. Ndiyo maana hawa wengine wakasema kwamba ni kusimama katika kifua kwa maiti wa kike na wa kiume, na wakati sababu zao kwamba hapa kwenye kifua hapa ndo pahala penye moyo hapa na pahala penye nuru ya imani hapa, na inakuwa mtu kusimama pale inakuwa ni kuitakia shifaa imani yake. Ina maana sunna ya Mtume imeondoka kwa fikra za watu. Kutokana na hatari hiyo, Albani anasema qad arafta, wewe msomaji umeshatambua, mimma sabaka, kutokana na maelezo yaliyotangulia nyuma, butulani hadha ta'wil, kubatilika kwa sababu hizi, kwa tafsiri hizi, yule aliyosema ya kwamba maiti yule pakasimamiwa katikati na Anas ibn Malik kwa kuwa hakuwemo katika jeneza, sababu zile hazina uzito, kwa sababu Anas ibn Malik kasimamia katika maiti ya kike imo ndani ya jeneza, na jeneza rangi ya kijani lilikuwa, na akasimama katikati yake, na sio kifuani wala sio kwa sababu nyingine kumsitiri maiti yule. Thumma law salima lahum, kisha laiti ingelisalimika kauli yao wanaoisema kwamba haina makosa, haina dosari. Fama hiya hujjatuhum, nini itakuwa hoja yao? Fi mukhalafatihim alhadith, katika kwenda kwao kinyume na hadithi ya Mtume. Fi shatrihi alawwal, katika kipande cha nusu yake hadithi ya mwanzo, kwenye nusu yake ya mwanzo itakuwa kwenda kinyume nayo. Wa huwa, hadithi yenyewe walioitaja, wa huwa alwuqufu hidhaa ra'si rajuli, ni kusimama mkabala na kichwa cha mwanamume. Sehemu hii ya mwanzo itakuwa kwa nini wanaiwacha hii? Faqalu, wakasema hum, wao, bal yaqifu hidhaahu, wenyewe wamesema kwamba imamu atasimama mkabala na kichwa chake. Walaita sha'ri, Albani anasema laiti hisia zangu kama zitakuwa ndizo. Malladhi yahmiluhum ala aljahri, nini hasa watu hawa kinachowapelekea wao juu ya kutaja waziwazi mukhalafati sunna, kwenda bimukhalafati sunna, kwenda kinyume na mwendo wa Mtume, bimithli hadhihi ta'lilati, kwa mfano wa taalili hizi, kwa mfano wa sababu kama hizi. Kitu gani hasa kinachowapelekea hawa kuacha mwendo wa Mtume? Wanauona waziwazi, hadithi ipo, wanaitaja nusu yake ya mwanzo wanaikubali, halafu wanatia sababu ambazo hazina pahala kutokea. Anasema jambo gani liliwapelekea hawa kwenda katika jambo hilo, kwenda kinyume na mwendo wa Mtume kwa sababu hizi albatila ambazo ni za uongo, wa kaulihim, na kauli yao waliposema liannahu mawdhi'i alqalbi, kwamba hapa ni pahala pa moyo na hivi na hivi na hivi na hivi. Wa aimmatuhum qalu, wakati maimamu wao wamesema, biha fi qaulin lahum, katika jambo hilo, katika kauli yao wenyewe wamesema, afala akhadhu bihi, kwa nini wasichukue basi kauli ya maimamu wao, kama faala Tahawi, kama alivyofanya Imamu Tahawi rahimahullahu, fayakununa ashabu sunna, wakifata maneno ya maimamu watakuwa wamesibu kwenye sunna. Wa akhadhu biqauli al-aimma, na kwa upande wa pili itakuwa wamefuata maneno ya maimamu vile vile, fi anin wahidin, katika wakati mmoja. Wakati huo huo itakuwa wamefuata sunna, na wakati huo huo itakuwa wamefuata maneno ya maimamu wao. Wa maa hadhihi almukhalafati as-sarihati, na pamoja na kwenda kinyume kwao huku kuliko wazi kabisa, lihadhihi sunna, kwenda kinyume kwenye sunna hii, wa ghairiha, na sunna nyingine isiyokuwa hii, mimma yaati tanbihi alaihi, ni katika jambo lenye kuleta uzindushaji juu yake. Yansibuna man yattahimuhum, wanawanasibisha watu wanaowatuhumu watu hawa, biannahum yuqaddimuna ar-ra'y, kwamba hawa wanatanguliza mwanzo rai hawa ala sunna kuliko hadithi ya Mtume. Ila taassubi, tena vile vile wanatanguliza mbele kule kushikilia shikilia madhehebu yao na kauli zao, alaihim, juu yao kuliko mwendo wa Mtume. Kuna watu watawatuhumu hivi, sasa hawawezi kujipapatua. Ni kweli, kwa sababu hadithi zipo, mwendo wa Mtume upo, Mwendo wa masahaba upo, halafu wanatia taawilati zilizokuwa hazina pa kutokezea, watu wakiwatuhumu, hawa kazi yao bwana kufuata rai zao tu, hata ikiwa hadithi ya mtume hawaikubali. Sasa mtu akiwatuhumu hivyo itakuwa ni kweli, kwa sababu inaonekana waziwazi hapo wanafata rai zao na kushikilia pahala ambapo kasema mtu fulani kwamba lazima iwe hivyo hivyo, hata kama hadithi ya mtume imesema vingine. Baada ya maelezo hayo ya Albani, tunarejea sasa katika mkururo wetu ule ule wa namna ya kusalia maiti. Hasani anasema ya pili yenye kutoa dalili ya kwamba maiti wa kiume anasimamiwa na imamu kwenye kichwa na maiti wa kike katikati ni an Samura ibn Jundub. Tunarejea juu kabisa sasa hivi katika ukurasa huo huo 110 juu kabisa. Ya pili ni kutokana na Samura ibn Jundub qala, amesema sallaitu khalfa an-nabii. Sasa hoja imekuwa kubwa zaidi hiyo, watilia mbali Anas ibn Malik na wale kina Alau ibn Ziyadi waliomuuliza Anas, na Anas akajibu ndio mwendo wa Mtume. Sasa tunampata Samura ibn Jundub, sahaba wa Mtume huyu, anasema Samura, sallaitu khalfa an-nabii, nilisali mimi nyuma ya Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Wa salla ala ummi Ka'b, na akasali nyuma ya mama yake Ka'bi. Bibi huyo matat wa hiya nufasau, alikufa hali ya kuwa amefia katika jambo la uzazi. Faqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasimama mjumbe wa Mwenyezi Mungu lisalati alaiha, kwa ajili ya kusalia maiti ya bibi huyo, wastaha, katikati yake. Na takriban maiti huyo alikuwemo ndani ya jeneza, na mtume akasimamia katikati yake, kwa sababu huo ndiyo mwenendo wa mtume. Ndiyo maana Anas ibn Malik alipoulizwa na Ala ibn Ziyad al-Adawi, hivyo unavyofanya ni mwendo wa mtume? Akajibu ndiyo, kwa sababu ni kweli kabisa. Samura bin Jundub anasema kwamba mimi nafsi yangu meswali pamoja na mtume, maiti wa kike, mtume anasimama nyuma yake maiti ile katikati yake. Hadithi hiyo ya bwana Samura akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa siyaqu lahu, na mtiririko wa maneno ni wake yeye Muslim wa Abu Daud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban akaisahihisha hadithi hiyo, wa Ibn al-Jarudi wa Tahawi wal Baihaqi wa Tayalisi wa Ahmad. Wal hadithu wadhihu dalala. Albani anasema hadithi hii ya Samura ni yenye uwazi wa dalili ala anna sunna, juu ya kwamba mwendo wa mtume an yaqifa al-imamu hadha wasti al-mar'a, ni kusimama imamu mkabala na katikati ya maiti mwanamke. Wa huwa bimaana hadithi Anas, na kitendo hichi ndiyo maana ya hadithi Anas. Jawabu alojibu ndiyo maana yake hii. Inda ajizatiha, kwenye hadithi Anas imekuja kauli inda ajizatiha, yani imamu anasimama mbele ya nyonga yake, na nyonga ni katikati manake, kiuno ni katikati manake. Badala ya kutumia tamko la wastaha anatumia ajizatiha. Bal hadha mimma yaziduhu wuduhan, bali hii hadithi imekuja hapa ni katika ile kuzidisha ule uwazi wake. Wengine hawatofahamu ajiza ni kitu gani, lakini ukitaja katikati yake ina maana kwamba ni katikati. Fa innahu asraha fi dalalati ala almuradi, kwa hakika imeweka wazi dalili za madhumuni min hadithi Samura, kutokana na hadithi ya bwana Samura. Ikitajwa aziza ina maana ni katikati yake. Baada ya hapo, baada ya kifungu hicho cha kusalia maiti wa kiume na kike na nafasi ambayo atakiwa asimame imam, sasa tunaingia kwenye kifungu cha 74 katika salatu aljanaiz. Inakuja wayukabbiru alaiha arba'an au khamsan. Imamu amekhiarishwa wakati anasalia maiti, anaweza akatoa takbira juu ya maiti ile nne kama tulivyozoea na kama zilivyothibiti hadithi nyingi kwa hakika, au khamsan, au takbira tano, Ila tis'i takbiratin, kuendelea hapo 6, 7, 8 mpaka kufikia 9. Dalili zimetaja kwamba wako watu wamesaliwa kwa takbira 9. Kullu dhalik, yote hayo kuanzia takbira 4 mpaka 9, thabata anin nabii sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Fa ayyuha fa'ala, yoyote katika hizo atakazofanya imam, ajzaahu, itakuwa imemjuzia kuanzia takbira 4 mpaka 9. Lakin walula at-tanwi'i, bora zaidi kwa watu wasomaji, maadamu wamepata kitu kina ithbati kwamba mtume kafanya yote hayo, ilivyo bora zaidi ni mtu kufanya namna kwa namna, asikamate aina moja tu ikawa ndiyo hiyo hiyo, ikawa kama kwamba zile suna nyingine amezisusia, suna nyingine amezigomea, amezifutukia, hazikubali na maana, kakamata moja tu. Uzuri wake linapokuja jambo la kisheria na ukamwona mtume mara kafanya hivi mara kafanya vingine, basi uzuri wake hapo ni kwenda kule na huku, kuzithibitisha zote zile kuwa ni sunna. Hata kama utakutana na watu mnakuwa hamgombani, ukikutana na watu nafanya sunna hii na wewe vile vile uko kule, kwa kuwa jambo la sunna uko nao pamoja, wakenda wengine huku uko nao pamoja. Lakini ukishikilia upande mmoja tu, ukikutana na watu ambao wanafanya vingine japokuwa ni sunna vile vile, wewe utaona kama kwamba madhehebu yako yamekwenda kinyume, itakuwa tabu, itakuwa fata vile vile. Basi kwa hivyo, walula at-tanwi'a, iliyo bora zaidi ni kufanya namna kwa namna ya sunna hizo. Fayafalu hadha taratan, atafanya namna hii mara fulani, wa hadha taratan, na mara hii atafanya wakati fulani, mara atasalia kwa takbira 4, mara 5, mara watu wanamuona anakwenda mpaka kwa takbira 9, lakini hafululizi moja kwa moja hapo, siku nyingine anarejea tena kwenye 4 vile vile. Kama huwa sha'nu, kama hivyo ndivyo lilivyo jambo litakiwalo, fi amthalihi, katika mfano wa mambo yaliyotaja suna nyingi juu yake, mithli adiyatil istiftahi, mfano wa dua za kufungulia swala. Haikuja moja, zimekuja namna kwa namna. Imekuja wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Imekuja hiyo istiftahi katika mtu anaposali takbira ihram akishaitoa kabla kusoma alhamdu anaitumia hiyo sawa sawa kabisa. Lakini kwa kuwa zimekuja nyingi mbalimbali, asigande mtu hapo hapo, ajaribu kuzihifadhi na nyingine, kwa sababu zinatokana na Mtume. Na mara nyingine aseme Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil-ma'i wath-thalji wal-barad. Na wakati mwingine aseme subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli, namna kama hiyo. Au wakati mwingine aseme Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alimradi zimekuja namna kwa namna. Kama hivyo ndivyo mtakiwa afanye mtu katika jambo lolote lile limetaja suna ya Mtume kwamba kafanya hivi na wengine akapokea kafanya hivi na wengine kafanya hivi, ikawa imethibiti. Uzuri wake pale mtu ni kuranda mote mle, asikamate njia moja tu. Wasiyaghi tashahudi, na hata namna za tahiyatu vile vile haikuja moja tu, imekuja tahiyatu namna ya kuisoma inafika namna saba. Basi mtu ajaribu kuhifadhi zote zile, siku nyingine isome hii, siku nyingine Ibn Mas'udi, siku nyingine ya nani, siku nyingine ya nani, zote zile ndizo. Na vile vile wasalawati alibrahimia, na hata namna ya kumtakia rehma Nabii Ibrahim imekuja namna tofauti.
Kuna nyingine zimekuja kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, halafu nyingine zimekuja kama sallaita ala ali Ibrahima. Ibrahim pale akawachwa, ikenda ala ali Ibrahima. Basi katika tahiyatu vile vile namna kumsalia Ibrahim, yataka mtu achukue namna kwa namna, mara atumie hii, mara atumie hii, wanahwiha, na mfano wa mambo kama hayo yaliyokuja katika sunna ambazo zimethibiti mtume akifanya namna kwa namna, ataka mtu afanye zote, asifanye mwendo mmoja ikawa kama kwamba nyingine amezisusia. Khalafu Albani anasema wa in kana la budda min altizami naw'in wahidin, ikiwa imetokezea hapana budi watu wajilazimishe kufata mfumo mmoja tu wa takbira za kusalia jeneza, pengine watu hawafahamu dini, hawasomi, na anaona mtu kama atatumia mwenendo huo watu wataita zogo. Ndo swala gani leo ya maiti hii, takbira mpaka 7, 8, 9, hatukupata kuona sisi mambo haya. Hawa ndo kazi yao hawa, hawa wanaitwa bid'a, hawa ni kuzuazua tu mambo yao hawa. Ikiwa mtu atakofia umma kufarikiana, atakofia kupata mashambulizi pale, kuitumia suna ya mtume bila ya kuelimisha. Ama kama ushaizungumza pala kama hapa darasani watu wameisikia, unapoitumia unakuwa hawana mushkili nayo. Lakini pahala ambapo haijulikani, kama utalazimika kufuata mwendo mmoja minha, miongoni mwa hizo takbira, anasema Albani, fahuwa al-arba'i, basi ujilazimishe kufuata ile takbira nne, usifululize ukakamata moja tu katika 9 ikawa ndo hizo hizo, au moja tu katika 8 au 7 au 6 ukamate nne. Kwa nini ukamate nne? Lianna al-ahaditha fiha aktharu, kwa sababu hadithi za mtume zilizokuja kutaja takbira nne ni nyingi zaidi kuliko hadithi zilizokuja kwa takbira 7, takbira 5, takbira 9, takbira ngapi, ni kidogo. Hadithi moja moja. Hadithi zilizotaja takbira nne ni nyingi, na atazitaja Albani baadaye. Wa ilaika bayanu dhalik, na kwako wewe ufuatao sasa ni ubainifu wa hayo kwamba hadithi zilizotaja takbira nne ni nyingi, ingawa zimekuja nyingine zikataja zaidi takbira nne, lakini moja moja tu, lakini nne ni nyingi. Kwa hivyo ukikamata mwendo huo, si kwa sababu ya kususia sunna nyingine kwamba sio sunna, bali watumia hikma ya kidini mpaka hapo utakapoelimisha watu, ukawakamatisha vitabu, wakakamata vitabu kwa mikono yao, ikawa unasema maneno na wao wanayaona, wakakuona ah, kumbe si mzushi, kumbe imeandikwa hivi, basi na wao wakawa tayari kuifuata hapo sasa tayari. Lakini hivi hivi tu ghafla ghafla kuwashukia watu katika jambo ambalo hawana habari nalo ni hatari, wanaweza kukutuhumu.